Na furaha, kila mtu anafurahia, hamna mtu ambaye anamzungumzia mchezaji kwa ubaya, kila mtu anamzungumzia mchezaji kwa uzuri kwamba walivyoipambania timu yetu kwa siku ya leo. Ndio.
Kwa maana wameuwasha sana wachezaji
Naam, hii ni tarehe 15 na hisi tena kutakuwa na burudani nyingine kama hii tena. Naam.
dhidi ya Mashujaa. Unaona kwamba leo mmepata burudani ya kutosha, Simba yenu inakuja ile ambayo mnaitaka, maana mlikuwa mnalia mnasema kwamba Simba sio ile ambayo ninyi mnaitaka.
Hii unajua kuna vipindi timu inapitia, kwa hiyo vipindi tunavyopitia kuna mashabiki kila mtu anaongea lake. Lakini kwamba ukishaujua mpira kwamba kuna matokeo ya aina tatu basi huwezi kupata shida. Kuna wakati timu inakuwa iko lose, kuna wakati timu ina perform vizuri. Ndio maana kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba leo Simba inatupa furaha, kesho inatupa huzuni. Hiyo ni matokeo ya mpira, lakini kikubwa sisi tunachohitaji ni alama tatu, kwa sababu mwenzetu kashatutangulia sana. Inabidi tupambane ili mechi zilizobakia tuendelee kushinda. Ndio.
Na hatimaye Al Ahly hawa hapa, ligi ya mabingwa Afrika robo finali imekutana nao.
Naam, hii bwana ni timu ngumu sana ambayo tunakutana nayo. Hata ukiangalia kwenye ubora unasema kwamba Al Ahly ni na namba moja kwa ubora Afrika, na ukichukua Mamelodi ambao wanakutana nao ndugu zetu ni namba 3 katika ubora wa Afrika. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Simba tumepangiwa mfupa mgumu, lakini hatuna budi kuufikia kwa sababu kwamba matokeo kwamba twende nusu finali. Sasa hatuwezi kurudi tena nyuma, inabidi tushike silaha zetu tuangalie mapambano ambayo ya mbele zaidi. Ndio.
Na unaona kabisa mnakwenda kutoboa dhidi ya Al Ahly, mnakwenda kuvunja ule mwiko wa kuitwa mwaka robo kutinga hatua ya nusu finali.
Mimi kwa upande wangu nahisi labda mwaka huu inaweza ikawa ile jina la mwaka robo likafutika na tukasogea mbele, na hii ni imani ya mashabiki wa Simba wote, wanatumaini hilo kwamba mwaka huu basi tutapambana na Al Ahly kivyovyote ili mradi sisi tuvuke hii hatua. Ndio.
Umemzungumzia pia mtani wako hapo Mamelodi Sundowns. Mara kadhaa nilikuwa nikizungumza mashabiki wa Simba mnaniambia mnamtaka Mamelodi, lakini pia wa Yanga wanamtaka Mamelodi, hatimaye ameangukia kule. Vipi, unaonaje huo sasa mchezo wao utakavyokuwa?
Na ndio maana nikakwambia hivi, ukiangalia kwenye namba unaona kabisa kwamba Al Ahly anashika namba 1 kwa Afrika, afu Mamelodi anashika namba 3. Kwa hiyo lazima kila mtu atamtaka huyu ambaye anashika namba 3. Kwa hiyo wenzetu wana mfupa laini sana tofauti na sisi ambaye tunakutana na Al Ahly. Ndio maana ukiangalia mashabiki wa Yanga walikuwa wanamtaka nini Mamelodi, hata sisi tulikuwa tunamhitaji Mamelodi kwa sababu kwamba tunajua huyu anashika namba 3. Huyu mkubwa Al Ahly akifika kwenye hatua hizi huwa anabadilika. Huku mwanzo unaweza ukasema anasuasua, lakini akishafika kwenye hatua hizi huwa anabadilika zaidi. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wanamhitaji sana Mamelodi, wenzetu wamempata Mamelodi, lakini sisi tulikuwa hatumhitaji Al Ahly, tumempata Al Ahly. Naam, kwa hiyo
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Yanga kapata mchekea.
Yanga akapata mchekea kwa sababu kama nilivyokuambia, akapata mchekea kivipi? Timu waliopata nao ni dhaifu tofauti na timu ambayo walikutana nao ambao wameipata ni Simba, ambao ni timu kubwa na inajulikana katika michuano hii na inafanyaje kwenye hizi hatua. Ndio.
Sawa bwana. Nashukuru.
Asante sana. Karibu tena.
Asante. Bwana Manyoya, uko vizuri?
Niko vizuri, salamu alaykum kwanza.
Wa alaikum salam.
Vipi hali lakini?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea kupumua bila ushuru.
Ni kweli na tunashukuru Mungu kashusha neema. Ramadhani hii hapa. Tayari Ramadhani imeingia leo leo na nimechukua pointi 3. Ujue Mungu ananipenda.
Na goli zako tatu safi kabisa.
Goli 3 kabisa. Yaani safi bila shida ya aina yoyote. Mimi kwa jina bwana naitwa Popo aka Mnyama, napatikana kule kwa Walabata kule Tabata kama anavyopatikana huyu.
Sasa hivi ushakuwa popo, sio Manyoya tena.
Ndio Popo Mnyama Manyoya aka Simba anaotembea.
Wewe ndio Simba unaotembea.
Simba Town. Tafuta jezi.
Naona hapo Simba anang'aa muda wote. Umependeza. Wewe umeng'aa sana.
Tafuta jezi kama unaweza kaipata. Uwezo kaipata huko.
Kwa nini nyingine au ndio ile kuna na siku nyingi?
Hii ni nyingine, alafu mimi ninazo nyingi tu nyumbani. Na jezi kama 4. Nashona na nyingine na nyingine naenda kuitengeneza ya itakuwa ni ya jezi ya 5. Kwa ajili tu ya mnyama. Hii yote kwa ajili ya furaha mnyama.
Nini ambacho unazingatia kwamba unasema kwamba kwa sababu unazo nyingi, leo kwenye mechi hii navaa hii, kitu cha kwanza ambacho unazingatia ni kipi?
Kitu cha kwanza kuzingatia kwanza ni usafi. Awe msafi. Cha pili, ujue nikija mchafu mchafu huku watu kwanza wataona, huyu vipi mbona anakuwa hivi? Lakini nikija msafi, fresh, ndio kama hivi napata pointi 3 kwa line line. Kwa hiyo hapo nazingatia, kwa mfano kama leo, sema leo mimi nilikuwa ni mwenyeji, ila mimi nimeamua kuchukua hii kutokana na uwanja wenyewe ni mdogo. Uwanja kama ungekuwa ni mkubwa ningechukua zile nyekundu.
Kwamba uwanja wa Azam mdogo.
Ni mdogo huu. Uwanja ni mdogo.
Wewe ukauvalia ugenini au?
Nikawa ugenini, yani nikawa kama niko ugenini. Kwa sababu nilikuwa nacheza na watu wa Singida wenzangu. Kwa hiyo nikaja kama mgeni fulani.
Na wewe na Singida eh?
Na mimi Singida. Lakini sana sana nakuja huku kwanza.
Mnyama.
Kwa mnyama.
Kwa mkamnywa nyumbani.
Mnyama ndio ananipa raha zote.
Mtu mmoja.
Kacha alizeti zake paka kachanipa. Mimi naenda kupika sasa hizi. Sina shida.
Sasa zetu unapika nini naye? Alizeti unaenda kuzipika?
Tunakangia samaki.
Wese lake sasa.
Mafuta yale, kangia samaki, napikia ubwabwa vizuri. Nyama kama unaona amechukua pale kwa jirani.
Unaikaanga inakuwa vizuri.
Sasa kitu ambacho kimekufurahisha sana kwenye huu mchezo ukiacha zile 3-1 ni kipi?
Kitu kinachonifurahisha sana hapa ni wachezaji wangu kujituma. Wachezaji wangu wamejitoa. Unajua wanajitoa. Ukipita mtaani unaambiwa Simba mbovu, Simba mbovu, lakini tayari tushaenda magoli 6 tumeingia kule kwenye robo kule makarobo wanavyosema wao. Lakini mimi sasa nawaambia hivi, mimi sasa ni mwaka nusu.
Kwa unatinga nusu, robo unaondoka huko.
Natinga nusu. Unaondoka kwenye robo naenda kwenye nusu, nikiwezekana finali. Yani sawa sawa na yani sijui nisemeje.
Simba yako imekupa raha sana kiasi kwamba cha kusema unatinga hatua nusu finali, na leo draw tumeona imechezeshwa, umekutana na Al Ahly.
Simba imenipa. Nimekutana na mtu ambaye nishamzoea ni wa siku nyingi. Mimi japo nilikuwa simtaki, nilikuwa namtaka Mamelodi.
Wewe ulikuwa unamtaka nani?
Nilikuwa namtaka Mamelodi.
Ambaye kampata mtani wako Yanga.
Nashukuru kaja aje hapa Tanzania maana hajaja huku muda mrefu. Tangia amekuja nasikia alicheza na Yanga huku, mimi hata ushabiki nilikuwa bado sijui.
Kuja bana wa Zambia.
Hiyo ni kama historia naisikiliza tu. Kama mimi nimempigaga Yanga.
Kacheza hapa.
Mimi nimepigaga Yanga goli 6 nikampiga 5. Na yeye kaja kunipiga juzi na mimi ndio nashabikia mpira. Lakini huko nyuma huko nilikuwa bado sijui kama nashabikia, lakini ndio kama hivyo alikuwa na historia ya zamani. Kwa sasa kaja kwa mpira ule ambaye nimeona AFCON ule. Hapa Yanga anakufa.
Unasema Yanga anakufa na Yanga anasema na kikosi bora na kipana.
Nakwambieje? Kile kikosi tutaona ni kidogo kama sisimizi. Kile pale unakiona wewe unasema ni kikubwa, tutakiona kidogo kama sisimizi. Sisimizi unajua ukiangalia sasa uwezo kumuona. Lakini utamwona yupo.
Kwa muda huu kazi ipo.
Uwezo kumuona.
Tafuta sisimizi hapa.
Lakini utakaa ukimuona wewe jua limewaka kali. Sasa ndio yule unaosema wewe ni mkubwa. Yule sio mkubwa. Sema upande mwingine tena mimi nimeona kuna kitu fulani hivi. Mimi sijakielewa.
Kitu gani?
Ite mchezo wa Yanga.
Mchezo ambao mnakwenda kukutana Yanga vipi babu? Tuzungumze mchezo ambao mnakwenda kukutana na Al Ahly. Simba. Unasema kwamba ulikuwa humtaki, ulikuwa unamtaka Mamelodi. Hatimaye Al Ahly kadondokea kwenu.
Mimi nashukuru amedondokea kwetu. Yule nishazoeana naye. Alikuja hapa nikampiga, kaondoka. Kaenda kule kanipiga. Na maana kama mtu tunakuwa tunajibizana jibizana fulani. Umenipiga ngumi sikio na mimi nikupiga jicho, unaniuliza unaonaje, ndio kama hivyo. Lakini sasa hii awamu hii.
Unamuuliza unajisikiaje?
Awamu hii sasa. Awamu hii. Yaani mwaka robo nataka niifute. Yaani naifuta kabisa, naenda huko na ndio maana nikwambia mwaka kombe. Unajua mwaka robo ukitoka nachukua kombe Afrika kwa sababu nimeshapata kitonga.
Wewe unachukua kombe.
Yaani pale mimi nashuka.
Kwamba Al Ahly ni kitonga kwako.
Pale mimi nashuka. Sio hali yale ambayo nilikuwa naijua zamani. Nilikuwa naenda kwao wananipiga 5. Lakini sasa hivi hakuna, naenda mimi. Sasa hivi awamu hii namwambia wewe naomba unipishe.
Ukaporomoka Al Ahly sasa hivi.
Hapa hapa ndio naporomokea hapa hapa. Yule nampiga goli nyingi hapa 5. Kule arudi mimi kule naenda kushikilia ukuta Berlin ule naenda kuweka ukuta.
Bomba au
Nikishikilia bomba ni tofauti, unaweza kanidondosha. Na ujengo ule ukuta ule wa Berlin. Kuna Inonga, kuna Shamaloni, kuna Shabalala, kuna Kapombe. Pale na nikiweka hivi bado sijagusa katikati.
wapiti
Bado sijagusa katikati. Hawa wanaosema wewe Fred afungi. Huyu anasema Fred afungi au Jobe afungi au nimetoa watu muhimu nimeleta hawa hapa. Hawa ndio sasa hivi ndio wataamka, tunawapa muda. Sababu Bareka alikuja ilikuwa hivyo hivyo. Fili alikuja ilikuwa hivyo hivyo. Sisi tusipende kupampu. Yaani mtu anakupampu wa huku jirani huyo. Usipende kupampu, mwache hivyo akiongea mwache. Usimsikilize wewe, angalia wewe mbele unafanya nini. Ndio mimi ninachoshukuru mimi. Fred sasa hivi anafunga, Jobe anafunga. Unaona? Hata alipokujaga Bareke mwanzo mwanzo alikuwa hapati nafasi nzuri ya kusema naweka goli nafanya hivi. Inabidi wajitume, tunawapa muda, tunataka tuwape muda. Mimi sina mengi sana. Nashukuru. Mimi naitwa Popo aka Mnyama, Simba anaotembea hapo kwa Mkapa kwa ajili ya Al Ahly, naenda kujipanga kuanzia leo. Natoka hapo usiku naenda kujipanga, nitajua mwenyewe nafanya nini. Na naomba viongozi wangu wapiganie ili lieleweke tunafanya nini ili kwa ajili ya kumpeta Al Ahly ni shida. Asante sana.
shughuli inaishia hapa.
Shughuli ndio hapa inaishia huku, sio kule kwao. Kwa sababu anaanza hapa tunamalizana huku huku. Kule tukienda tunaenda kama yani tukakamilishe tu. Ushauri wangu ndio huo. Na jirani naomba angalie mechi zake, asiangalie za kwangu. Kila mtu acheze mechi zake. Tujue nani zaidi.
Kwa kufuatilia mechi zako au?
Wananifuatilia. Wanafuatilia mechi zangu sana. Wala sio kama ni tunaongea uongo, ni kweli mechi zetu sisi wanapenda kucheza. Leo nilikuwa na hawa ndugu zangu, majirani zangu, wale mashabiki zangu wale. Goli lilipofungwa wakaanza kufanya hivi. Sijui walitumwa, walileta sijui nini, sijajua, lakini mzigo leo aliopewa Singida wamepewa na wao, sababu ile ni tawi dogo.
Jamani.
Kwa hiyo nimempiga Singida, afu nimempiga na shabiki wake aliyokuwa naye, niko naye pale uwanjani.
Sawa, nikutakie kila la heri na usiku mwema.
Poa, nashukuru sana, asante sana. Na naomba Mungu akujalie siku nitakuja pale nyumbani. Najua ni karibu sana mimi ninavyokaa. Ni hapo hapo nakuonaga tu.
Mpenja TV.
Mpenja TV.
Karibu sana. Bwana, mashabiki wa Simba Sports Club wao wameondoka na furaha sana katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na hii ni baada ya kumchabanga Singida Fountain Gate FC goli 3-1. Mchanange ambao umepigwa majira ya saa 2 za robo. Za robo. Nilikuwa nataka nataja wadhamini ujue.